Kwa hiyo tumeona uhitaji mkubwa na ongezeko kubwa sana la watu katika jiji hili la Mwanza. Waheshimiwa wabunge katika mkoa huu wa Mwanza na jiji hili la Mwanza walikuwa wakipiga kelele sana, hususan katika swala zima la maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano yake mazuri, tumepata fedha zaidi ya bilioni 69 kwa ajili ya kuongeza chanzo kipya hasa katika eneo hili la Butimba ambapo tutazalisha lita milioni 48 kuongeza uzalishaji ili wanajiji la Mwanza kwa maana Ilemela na Nyamagana kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo nimefika na nimeridhika na kazi ambayo inayotekelezwa. Sasa ipo katika hatua ya asilimia 35, lakini tumetoa maelekezo mahususi kwa mkandarasi kwamba hana kisingizio cha fedha, kwa sababu utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Fedha ipo. Kwa hiyo atekeleze kwa maana kuongeza nguvu kazi ili kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika kwa mujibu wa mkataba, lakini pia kuzingatia ubora, variation kwa maana ambazo hazina mlazima yoyote, michakato ambayo haina ulazima juu ya utekelezaji wa mradi huu hatuwezi kukubaliana nayo. Lakini nitumie nafasi hii kupongeza bodi ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaofanya juu ya usimamizi wa mradi huu. Nikupongeze pia mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji ndugu yangu Msenyele, hongera kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Sisi viongozi wa Wizara ya Maji, mradi huu kwetu ni mradi wa kimkakati. Mradi huu ni mradi ambao unaenda kutatua matatizo ya maji katika maeneo mengi sana katika jiji hili la Mwanza. Kwa hiyo kikubwa tumepanga itakapofika mwezi wa pili mwakani, mradi huu mkandarasi atukabidhi kazi ili wananchi katika jiji hili la Mwanza waendelee kunufaika na kazi nzuri ya rais wao Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo haitokuwa busara, haitopendeza kuona wananchi wapo karibu na ziwa alafu tuwaambie wana changamoto ya maji. Haitokuwa sawa. Tumepata fedha, Mheshimiwa Rais ametupigania, hatuna kisingizio. Tuhakikishe tunausimamia mradi huu ukamilike kwa wakati na wananchi wanufaike na kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya Mheshimiwa Rais.
Hapa Butimba ambapo tunajenga chanzo pamoja na mtambo wa kutibu maji ambao utakuwa na uwezo kuzalisha lita milioni 48 kwa siku. Na kazi hii inafanywa na mkandarasi Vis Construction pamoja na Sogea Satom, ni kampuni za Ufaransa kwa gharama ya thamani ya shilingi bilioni 69 za Kitanzania, ambazo ni ufadhili wa serikali ya Tanzania kupitia mkopo wa masharti nafuu kwa wadau wa maendeleo EIB, kwa maana Benki ya Uwekezaji wa Ulaya pamoja na shirika la maendeleo ya Ufaransa AFD. Mradi huu utekelezaji wake ulianza mwaka jana mwezi wa pili na unajengwa kwa mfumo wa kusanifu na kujenga, design build, na tunategemea kukamilika mwakani mwezi wa pili 2023. Na sasa hivi umefikia asilimia 35, na tunategemea kwamba kama kutatokea changamoto zozote lazima mkandarasi amalize ndani ya muda wa kimkataba. Na lengo la huu mradi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji kwa jiji la Mwanza ili kuondoa changamoto ambayo ipo saizi kutokana na upungufu ambao uko katika chanzo chetu cha zamani cha Capri Point.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba mradi huu ukikamilika tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo tulilonalo la maji kama alivyosema waziri. Ila nachoweza kumwomba waziri ni kwamba tukuombe katika wizara yako uone namna gani kuweza kutafuta fedha zaidi za kumalizia walau zile awamu zingine zilizobakia za eneo la mradi huu ili kuweza kuondoa kabisa au kupunguza kabisa tatizo la maji, kwa sababu hapa tutapata milioni 48 za maji na tunazalisha kituo chetu cha Capri Point kinazalisha milioni 90, ukizijumlisha ni kama milioni 30 138 na mahitaji ni milioni 160, na kwa hiyo utaona bado kutakuwa na upungufu wa maji. Kwa hiyo
Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, amekuja kuungana nasi na kuweka utaratibu wa kuhakikisha changamoto ya mitambo tulionayo inataturika na watu wanaweza kupata maji kwa wakati katika jiji letu la Mwanza.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli, Au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.